Shughulika na maeneo yenu ya kitaalamu. Unapita kwenye halmashauri unaona kuanzia vipando, bidhaa zinavyochakatwa ndani na namna ufugaji mnavyofahamu kitaalamu. Shida yangu mimi ni moja, ningetamani sana tukiwa tunakuja kwenye wilaya zenu, sasa hii mifano tuikute hata kwenye nyumba ya mkurugenzi na nyumba ya nani, ya mkuu wa wilaya kule kwenye yale maeneo, badala ya kuwa na maonyesho tu huku alafu tukitoka huku tumemaliza, basi tuwe na sehemu ya mfano ya kuonyeshea wananchi kule kwenye maeneo ya vijijini. Yaani haipendezi unaenda kwa mkuu wa wilaya, umeona hapa kuna kamlima kana kila aina ya mboga, alafu kwa mkuu wa wilaya ameenda sokoni kununua mboga. Na mara nyingine inapendeza kuona mkuu wa wilaya ndio kila mtu anakimbilia pale kwenda kuchukua mboga kwa ajili ya eneo lake. Nimesema mkuu wa wilaya kwa sababu mkuu wa wilaya akifanya, mfikiria mtu wa kawaida akiona anaenda kufanya, aendi kufanya. Mtakuwa mmetengeneza hamasa ya watu kufanya na hamjatengeneza. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira kama vile vidude vidogo, tuna viunga vidogo. Nimeona sehemu nyingine ni 8 au 10 kwa 15. Sehemu ndogo kabisa, lakini ina kila aina ya mazao. Kuna mahindi, unaona kuna alizeti, kuna Chinese, kuna spinach, nimeona mpaka mnafu, nimeona maeneo mengine nyanya, vitunguu pamoja na mazao mengine. Basi kwenye maeneo yetu, kama hatuwezi kufanya kwa mkuu wa wilaya, tufanye kwa mkurugenzi. Hatuwezi kwa mkurugenzi, basi pale halmashauri tuna watu ambao wanafanya shughuli za usafi. Moja ya jukumu liwe kumwagilia kiunga kama hicho, ambacho kila mtu akija akifika pale kitamvutia kukiona, si ndio jamani? Sasa wangapi wanaenda kuweka kwenye halmashauri zao viunga vya namna hiyo? Nimeona Momba umenyosha, Tunduma umenyosha, nimeona Songwe. Na wataja wale wa kwangu kwa sababu nitakuja kukagua. Na Mbozi umenyosha. Nyi wa kwangu nitakuja kukagua, si miezi miwili tu, sio mingi. Nakuwa nakuja na gari jioni nakagua huku na chuma mboga hapo hapo. Si ndio mambo yanavyoenda? Lakini kwa kweli hamasa hii tukiipeleka kwenye kwa vitendo kwa wananchi wetu, kwa wakulima na wafugaji wetu, tutapata matokeo mazuri. Nimeona Wizara ya Mifugo, eneo la malisho. Wote tunajua moja ya changamoto kubwa tulionayo nchini sasa hivi ni uchungaji ule wa kuswaga, wa kuzurura wa mifugo. Eneo pekee tunaweza tukatatua changamoto hiyo na tukatatua migogoro ya wakulima na wafugaji ni kuwa na malisho ya uhakika. Na malisho ya uhakika, hakuna mfugaji ambaye hana shamba. Wafugaji wengi wanakuwa pia wanalima. Tukiwafundisha kulima maeneo madogo, kwa mfano heka moja ya hei unaweza ukalisha ng'ombe wangapi? Si wengi. Ukilima heka 2 na 3 ukamuelewesha kwamba hiyo inaweza ikatosha kuwafungia ng'ombe mahali na wakala mwaka mzima, wengi watahamia kwenye kulima majani kwa ajili ya chakula cha mifugo. Tukiweka msukumo huo, tutaondosha sana tatizo la uswagaji wa mifugo. Hii mifugo inayoswagwa kwanza inatengeneza ugumu wa nyama, uongo kweli? Ubora wa nyama unapungua, na hivyo kutengeneza mazingira magumu ya kufanya biashara na mataifa mbalimbali. Ili tuwe na nyama bora, ni lazima tuwatengeneze, tuwagraze ng'ombe au mbuzi wasitembee umbali mkubwa wakaiharibu ile nyama, nyama ikabakia na ubora wake, tukaifanya kuwa sehemu ya bidhaa inayoweza kuuzika kwenye soko lolote duniani. Tumeelewana? Tumeelewana? Lakini kingine ni hii ya kuprocess. Nimeona faida kubwa sana kwenye namna vikundi fulani fulani vilivyopewa 10% kwa ajili ya kununua mashine za kuprocess bidhaa mbalimbali. Nafikiri sasa tuweke msukumo kwenye eneo hilo. Tukiweka msukumo kwenye eneo hilo italeta tija sana. Badala ya kwenda kuwapatia vijana, tunawapatia kwenda kununua vitu ambavyo havileti tija, haviongezi thamani. Tujielekeze kwenye ile 10%, akina mama, vijana na watu wenye ulemavu, kwenda kuwekeza kwenye bidhaa ambazo zinaenda kuongezewa thamani, na hasa kwenye technology, mashine. Itasaidia sana. Hilo ni muhimu. Tumeelewana jamani? Lingine nimeona kwenye samaki kama vile kidogo. Mimi naamini halmashauri zote mnaweza mkawa na kabwawa ka samaki. Ndio beautification ya maeneo ambayo mnayo. Halmashauri ya Mbozi mnajenga eneo lipya.
Nyuma kule mna eneo la kutosha. Tunduma pia pale una eneo kubwa kabisa. We Momba una eneo kubwa kabisa. Wewe Songwe una eneo kubwa kabisa. Tukiamua na wa target hawa kama mfano kwa nyinyi pia wa maeneo mengine. Tumeelewana? Na maanisha Kalambo, Mpanda na wilaya zote, halmashauri zote. Kuweka maeneo ambayo kile ambacho tunakidemonstrate wakati wa Nane Nane kiwe demonstrated muda wote wa mwaka kwenye maeneo ya ofisi zetu, ili mtu anaposubiria huduma badala ya kukaa kwenye benchi awe na mahali pa kwenda kuangalia samaki, awe na mahali pa kwenda kuangalia kuku wanapofugwa kisasa, awe na eneo la kwenda kuangalia vipando mbalimbali katika kipindi chote cha mwaka. Itasaidia sana. Tusifanye haya mambo kama mambo ya utaratibu tu maalum na siku maalum, tufanye kama sehemu ya maisha yetu. Tumeelewana? Mwisho mimi niwashukuru tena, mmenitembeza, nimejifunza sana, nimeona namna teknolojia kwenye eneo la kilimo na ufugaji inavyoenda kwa kasi, na sisi ambao tunapenda kujifunza ufugaji na ukulima tutaendelea kujifunza na kuadapt kwa haraka ili tuendane na mazingira ya wakati.